Ni mambo
Poa sana za kwenu.
Salama kabisa. Hongera kwanza kwa ushindi wa timu yako.
Asante, ila tu niwape hongera pia Simba. Tunaangalia bila kuwa na Camara, mipira ambayo imekuwa ni dead ball kutumia footwork yake ilikuwa ni magoli mengi, so chini ya magoli matatu ambayo Simba walikuwa wanaenda kuadhibiwa, lakini tunaona Camara marking yake kutumia footwork imeenda kuzaa matunda kwa upande wao.
Unamzungumzia ni goalkeeper wa namna gani kwa upande wako?
Tukimtoa Aishi Manula ambaye alikuwa anaonyesha challenge kwa Young Africa, tunakuja kumwongelea Camara kama goalkeeper mwingine ambaye anakuja kuwa mzuri kwenye ligi ya Tanzania. Tunamwangalia, mimi naongelea marking na footworking yake. Tunaona kabisa kuna muda backline ilikuwa inakatika, lakini mwenyewe alikuwa anaenda kufanya saving kwenye ile mipira ambayo ilikuwa inaelekea golini. Kwa mimi bado nitaendelea kumuimba, ni goalkeeper ambaye anakuja kuwa mzuri.
Ushindani ambao wameutoa Simba uliutarajia, na namna ambavyo Simba wako na wachezaji wengi wa kigeni na nyinyi pia ambavyo mko na ubora wa hali ya juu?
Kwa mimi nilikuwa najua Simba inakuja kunipa challenge kubwa sana, na sikuja na matokeo uwanjani kwa sababu moja. Ogopa timu inayocheza pre-season alafu mechi zao zinakuwa ni invisible game. Inakuwa haujui ni silaha gani ambayo inaenda kucheza nayo, lakini tofauti na sisi walikuwa wanamjua Maxi Mpia Nzengeli, walikuwa wanamjua pia Mudathir Yahya kama silaha ambazo tutaenda kuanza nazo. Simba haijaunganika. Simba haijaunganika. Tukiacha utani wa Simba na Yanga, Simba haijaunganika, ila kama itapata chemistry nzuri inakuja kuwa ni timu yenye challenge, lakini sio kwa Young Africa. Inakuja kuwa ni timu yenye challenge, lakini sio kwa Young Africa. Yeah.
Fainali ni Yanga na Azam, mnakutana tena kwa mara nyingine.
Kwanza inakuja kuwa ni fainali mmoja nzuri, ni Mzizima Dabi, lakini atakayekaa vibaya ataadhibiwa. Tunawaangalia Azam kumpiga mtu goli 5-1, wanaenda kumpiga mshiriki wa klabu bingwa 5. Ai, somehow wanataka wanipe mawazo, lakini Young Africa chini ya coach Master Gamondi tutaenda kuonyesha kitu. Silaha leo tumezifungua, lakini hatujaenda kufungua booster. Huenda booster ikafunguliwa dhidi ya Azam FC.
Umemtaja Gamondi, kwako ni kocha wa namna gani? Amekuwa akifanya Young Africans kuwa ya tofauti, sehemu ambayo nyinyi mnakuwa wakati mwingine hata matumaini hayapo.
Kwangu mimi Gamondi namuita kama undefined coach. Nashindwa kumuelezea. Tunaangalia leo katikati ameanza Aucho dhidi ya Duke Abuya, ni ladha ambayo ni tamu, sijawahi kushuhudia. Aucho alikuwa anacheza mpira wa kurelax. Duke Abuya alikuwa anakaba mpaka upepo na akichukua mali ni shambulizi linaendelea. Kwa hiyo kwangu Gamondi siwezi kumuelezea, ni undefined coach. Yeah.
Tukiachana na hilo, man of the match ni nani leo?
Kwa timu zote au kwa
yeyote yule ambaye unaona amekufurahisha?
Man of the match leo ni Maxi Mpia Nzengeli, though ametoka, yule ndo alikuwa DJ, anaangalia ni press button ipi ili mechi iendelee kuwa tamu. Alafu kwa upande wao wamwombee Mungu sana Camara, kusiwe na mashiko mashiko ndani ya timu, atawasaidia.
Huyo huyo Moussa Camara
ni bonge ya goalkeeper, anakuja nyuma ya Diarra, ila hauwezi kuchukua ufalme wa Diarra.
Kwa sababu ni aina ya magolikipa kama Diarra.
Ni aina ya magolikipa kama Aishi Manula, ila sio Diarra. Yeah.
Kwa nini? Anaonekana ni goalkeeper wa kisasa zaidi.
Ni goalkeeper wa kisasa kwa sababu naona footwork yake ni nzuri. Naongelea mipira iliyofika kwenye zoni ya 18. Yeye ameenda kuimaliza kwa footwork kutokana na marking yake. Kwa nini tusimpe maua yake? Lakini angekaa yule mtoto wa mapenati hii Yanga kwenye ile mipira alio save Camara, ilikuwa mtu anakula 4.
Wanasema kwamba ubingwa wa ngao ya jamii hutoa taswira ya ligi itakavyokuwa. Kwako wewe unasemaje katika
Mimi naikataa hiyo kauli kwa sababu moja. Msimu uliopita alichukua nani?
Simba.
Ligi akachukua nani?
Yanga.
Jitihada za timu ndo zinaleta taswira ya trophy, lakini sio historia. Historia inavunjwa. Simba wametugaragaza misimu mingapi kujaza uwanja, lakini Yanga tumekuja kuivunja historia kwa kujaza Mkapa na Uhuru. Historia inavunjwa. Wao walikuwa na, tunasema ngao ya jamii ni ishara ya ligi, lakini msimu uliopita ilikuwa ni laana. Inakuwa ni ishara ya ligi kutokana na squad uliokuwa nayo na bench la ufundi uliokuwa nayo. Na Yanga Africa tukiichukua ngao ya jamii mapema kabla ya mechi 12 hivi tunaanza kupiga gwaride.
Ah, bwana mapema sana.
100%, 10 over 10.
Mnajiamini sana.
100.
Usoni hapa nini?
Hapa bwana, unajua uko uwanjani mambo ni mengi. Katika kushangilia bahati mbaya mtu simu akarusha chini kanipiga. Yeah, asante.
Utakuwa sawa.
Ah, mimi nikiumia kwa sababu ya Yanga, madam sijafa, acha tu niumie.
Mrembo kama wewe afu unakuwa na kovu usoni.
Kawaida sana, ajali kazini.